Bwana Yesu, asante kwa kuwa kile ambacho naenda kufundisha leo watakaonisikiliza watakielewa kwa urahisi. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kuweka maneno yenye busara na hekima na mafupi kinywani mwangu. Amen. Jana tuliongelea kuhusu, nilikupa mifano ya wale ambao waliharibu destiny zao sababu ya uchungu. Leo nataka nikupe mifano ya kama watu kama 7 hivi, sio wa kipindi hicho cha Biblia, kipindi hiki, wakati huu ambao kwa kiasi fulani uchungu umeathiri maisha yao na hatima zao, shetani alizichezea kidogo. Mtu wa kwanza ambaye ndo amenisababisha nikaweka hiki kipindi kwa wiki nzima, huyu mtu nilikutana naye mahali pa maombezi. Alienda kujitenga huko ili aombe. Kule hakuna mchungaji, hakuna kiongozi yoyote, ni wewe unamtafuta Mungu, mnatafutana na Mungu, wewe na Mungu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimeenda kule, tukakutana huko. Oh, halafu akapata emergency, akapigiwa simu kazini kwao kwamba kuna issue fulani ambayo ingembenefit. Akaniuliza, mtumishi, unaonaje niende? Nikamwambia nenda, nenda, kwa sababu ya sababu fulani fulani alizonipa. Nikamwambia nenda, you never know, labda ndio mlango wa majibu yako, who knows. Akaenda. Alikuwa amepanga akae siku kadhaa zaidi ya wiki, lakini hapo alikuwa sijui na siku 4, siku 3 au 4. Kwa hiyo ikabidi akatishe aende ofisini. Aliporudi hakufanikiwa huko alikoenda, hakufanikiwa. Kwa hiyo aliporudi aliniandikia ujumbe mfupi sana: nimeumia sana, natamani ningebaki mlimani kwa sababu hakuna kitu kilifanyika, ikawa ni kama amepoteza muda na akarudi mlimani kuendelea na maombi yake. Huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili, nakupa mfano wa dada mmoja ambaye alikuwa ameolewa alafu akaachika. Sasa katika kuongea naye, kupiga naye story na nini na nini, akawa analalamika sana. Yaani kuna mtu mmoja ambaye huwa anammention sana, anamtaja sana, analalamika Huyu aliniroga, huyu alinifanya hivi, huyu alinifanya hivi, huyu alitamka hivi. Na kweli wakati tunafanya maombi, kuna kitu Roho Mtakatifu alisema kuhusu huyo mtu. Kwa hiyo yule dada akathibitisha ni kweli, ambaye ni mama yake wa kambo. Sema ni kweli, ni 1 2 3. Na mtu mwingine pia ambaye sio huyo dada naye alithibitisha. Na kuna tabia ambayo yule dada alikuwa nayo tangu alipokuwa binti ambayo si ya kupendeza mbele za watu. Lakini kumbe tabia ile ilisababishwa na uchungu uliosababishwa na maneno fulani fulani aliyotamkiwa na baba yake na mama yake wa kambo. Uchungu. Bado naongelea uchungu. Lakini mtu wa tatu ninakupa ni binti mmoja. Binti huyu nimemfahamu kwa zaidi ya miaka 25 sasa. Zaidi ya miaka 25. Kama 27, 28. Huyu dada mpaka leo ninavyoongea na wewe ana zaidi ya miaka 40 na hamjui mwanaume. Lakini katika kukua kwake, katika ubinti wake akiwa sekondari, hivi ambavyo mtu unakuwa na marafiki, labda binti unakuwa na marafiki wa kiume ama mtoto wa kijana unakuwa na marafiki wa kike, mnakuwa karibu sana, karibu kila kitu mnafanya pamoja na nini. Image ile inafanya watu wahisi kama tayari nyie ni wapenzi, kumbe ni marafiki tu. Sasa yeye hakutamkiwa na mtu mwingine, alitamkiwa na mama yake mzazi, wewe ni malaya, malaya, una wanaume wengi, sijui nini na nini. Binti hamjui mume, na tangu kipindi hicho mpaka leo hamjui mume bado. Uchungu. Nimemjua kwa miaka zaidi ya 25, ni kama 28 hivi. Yes, 29. Nimemfahamu 1997, miaka 28. Lakini fikiria amekuja kuniambia hili miaka 3 iliyopita. Miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 25 amekaa na maumivu ya kwa nini mama yake alimwambia yeye ni malaya. Uchungu. Ndio, utamwona ana furaha, utamwona anaishi, ana kazi yake nzuri na nini na nini. Lakini kiafya tu hayuko vizuri. Uchungu. Nakupa mfano wa binti mwingine. Huyu binti anamjua mwanaume, na wakati anatamkiwa haya maneno tayari alishamjua mwanaume. Alijua mwanaume kabla hajaolewa. Boyfriend, mpenzi. Ikatokea issue fulani fulani, issue fulani fulani, zikaenda zikaenda zikaenda. Mama yake akamtamkia, mama yake mzazi, wewe ni malaya. Ana boyfriend mmoja, na hata hapo inatokea alikuwa na boyfriend mmoja. Mama yake akamtamkia, wewe ni malaya. Uchungu.
Lile neno wewe ni malaya lilikuja likatunga mimba, likazaa umalaya. Siku moja naongea naye akaambia, unajua mamangu aliniambia nini? Kitu ambacho nilikuwa sifai. Nilikuwa na mtu mmoja tu, lakini mama yangu aliniita mimi ni malaya. Ndio maana hata sasa hivi najikuta na mwanaume huyu na mwanaume huyu na mwanaume huyu na mwanaume huyu, nashindwa kutoka huko. Kila nikikumbuka alichoniambia mama naumia uchungu. Nakupa mfano wa mtu mwingine. Kaka mmoja nilikuwa nimetoka kufanya mahojiano redio ya Praise Power. Nimefanya mahojiano nikamaliza, katika kutaja namba, na mahojiano ambayo nilikuwa nimeenda kufanya ilikuwa ni kwa ajili ya wimbo wangu mpya ambao nilikuwa nimeutoa. Lakini sasa kwa sababu kuna mambo fulani nilikuwa naulizwa ambayo ilibidi nigusie na huduma nyingine ambayo ninafanya ya maombezi, ikabidi huyu kaka akanitafuta. Akaniambia, naumia sana, sielewi kwa nini tatizo langu, kwa nini Mungu anaruhusu magumu na maumivu kwa mtu wake ambaye ameamua kumtumikia na kumfata, maumivu ya muda mrefu yasiyoisha. Nimepitia vipindi vigumu sana ambavyo naumia uchungu. Lakini ukiachana na huyu kaka, alinitafuta dada mwingine tena ambaye siku hiyo hiyo ambayo nimetoka kuhojiwa redioni, akaniambia, tukaongea naye vizuri na nini na nini na changamoto anazopitia, tukasali tukamaliza. Ikapita kama wiki mbili, nikamsalimia, unaendeleaje kadada, unaendeleaje? Akaambia naendelea vizuri nini nini. Yale mambo yako vipi? Yanaenda fresh. Jioni yake ananipigia analia, mtumishi, naomba uniombee, ili kwangu ni gumu sana. Anafanya kazi kwenye duka. Sasa hiyo siku mwenye bosi wake mwenye duka akaja akawa anamlaumu, vitu vinaisha dukani, hela haionekani na nini, wakati anakiri kwamba yeye hajawahi kumwibia bosi wake. Nikamuuliza, huwa mnaandika? Unaandika? Akasema kwamba bosi wake huwa ana tabia ya kuchukua pesa. Anaweza tu akaja, nipe kiasi fulani, anaondoka. Nipe kiasi fulani, anaondoka. Nikamwambia, huwa unaandika? Swala la kwanza nililomuuliza. Akaniambia ndiyo, na ndio maana nikamwambia sasa kama unaandika na una vithibitisho, kwa nini unaumia? Nilimuuliza kwa nini unaumia? Akasema yani naumia sana, yani mpaka anapoongea you can feel the pain, uchungu, uchungu, uchungu. Tuachane na hao. Kuna kijana mmoja baba yake alikuwa mlevi sana.
Anakuwa ame experience ulevi wa baba yake, ame experience mateso ambayo baba yake alikuwa anampa mama yake. Sasa akafikia mahali akamwambia mama yake, mimi nikikua sitaki kuwa kama baba, ninachukia baba anachokifanya. Na unajua nini? Amekuwa akiwa anamchukia baba yake. Uchungu. Baba yake alimpandia uchungu ndani. Yupo kijana mwingine ambaye na yeye amepitia uchungu. Kuna mambo ambayo baba yake alifanya, yaani anaona ni heri aende kwa mama yake amweleze matatizo yake, tena mama yake wa kambo, sio mama yake mzazi, mama wa kambo. Yaani yuko huru zaidi kwa mama wa kambo kuliko baba yake mzazi, kwa sababu ya maumivu aliyompa uchungu. Na kumalizia na bomu hili, dada mmoja akiwa mdogo aliniambia kwamba akiwa mdogo walitembelewa na binamu yake wa kiume, watoto kabisa, wote watoto wamepishana kama mwaka mmoja hivi. Yule binamu yake amekuja amekaa hapo, hawajaanza hata la kwanza, walikuwa chekechea. Sasa kuna pesa ikawa imepotea ndani, haionekani. Wakati pesa haionekani, wazazi wanaitafuta, yule kijana akawaambia amechukua fulani, amechukua fulani. Yule fulani katika kujitetea, yule dada mpaka akachapwa. Sasa anajitetea, mimi sijachukua, kweli sijachukua. Wakasema hamna, wewe ndio umechukua, hawezi akakusingizia. Uchungu, yani wazazi wake wakawa wamempandia uchungu. Kutoka wakati ule anakiri kwamba kweli alikuwa hajachukua ile hela, lakini kutoka pale alianza kuwa mdokozi. Uchungu. Nisema nakupa dozi ya mwisho. Okay, ngoja nikupe na huyu wa mwisho kabisa. Huyu dada anasema alikuwa primary. Akiwa primary akawa amefanya kosa fulani bila utoro shuleni. Baba yake akawa ameitwa shuleni. Wakati ameenda anahojiwa, alishangaa baba yake amekuwa mkali kuliko maelezo. Anasema akawa anashangaa kwa nini baba amekuwa mkali kiasi hiki kuliko siku zote. Basi alichapwa sana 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 na baba yake. Anasema kwamba Baada ya wiki mbili, hapo kashakula mboko za kutosha. Baada ya wiki mbili babake akaja anamwomba msamaha, mwanangu nisamehe sana, nikupiga vibaya mpaka nimekuumiza, kwa sababu mwalimu wako aliniambia wewe umeanza tabia ya uhuni. Yule baba hakutumia neno malaya, alitumia uhuni. Una watoto wengine wa kiume, wanafunzi wenzako huko, mnafanya mchezo mchafu. Lakini nimechunguza nikaona kwamba si kweli. Yaani yule baba alichukua hatua ya kwanza kuchunguza mpaka hao watoto aliotajiwa mpaka wanapokaa, akawahoji na kuwahoji na kuwahoji, akakuta ni bure. Kwa hiyo akajua kwamba kumbe mwalimu alimhisi vibaya binti yake. Yule binti akawa amewekewa roho ya uchungu. Nimekupa mifano michache tu, lakini nina mifano mingi sana ya watu wengi, kwa sababu nakutana na watu wengi, na pale ambapo namface mtu alafu anaonyesha furaha, lakini Roho Mtakatifu anakuwa ananishuhudia huyo uchungu umejaa ndani yake. Namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini? Ananiambia 1 2 3. Nikimuuliza yule mtu anakiri. Nimejikuta imenifundisha hata mimi kuna vitu, kuna maisha ambayo niliyaishi sababu ya uchungu, lakini kwangu ikawa darasa. Hawa watu ambao nimekutana nao nawahudumia wakawa darasa kwangu. Uchungu ni kitu gani uliambiwa? Ni kitu gani ulisemewa? Ni kitu gani ulisikia? Ni kitu gani ulitendewa kimeweka uchungu moyoni mwako?